Uko pale umesumbuka na mapenzi, uko pale unaingia kwa mahusiano, unapata ya kwamba mnanyamaziana. Uko pale unaingia kwa mahusiano, mnachumbiana, upendo unakuwa moto kwa siku kidogo, lakini nafika mahali unajipata ya kwamba mnanyamaziana, unakuta ya kwamba umeblokiwa, umeblokiana. Nataka tufanye ibada na wewe hapa. Huenda ikawa madhabahu ya kwenu maybe inanena habari ya talaka. Hii madhabahu inakutupia roho ya hasira. 99% ambao wananifuatilia hapa, unatupiwangwa roho ya hasira. Unakuta ya kwamba hata hujakosewa, unakasirika muda yote, unanuna, unapata ya kwamba unaongea rude. Kuna mambo ambayo si wewe. Baada ya kumblock unajiuliza sasa imefanyikaje? Baada ya kumwacha unajiuliza, inakwambia ni madhabahu ya kwenu ambayo haitaki kuona ukiingia kwa ndoa. Unakuta ya kwamba hautaki kuongeleshwa, akiongea unakasirika, akiongea unapata ya kwamba kuna mambo ambayo inainuka. Huenda ikawa ni madhabahu ya kwenu. Umeingia kwa huyu mwanaume umetoka, umeingia kwa huyu mwanaume umetoka, umeingia kwa huyu mahusiano inaharibika. Naongea na wewe, sikia hapa, hiyo kisirani lazima ifike mwisho. Uko pale, maisha yako imekuwa ya chini sana. Kila mwezi unalia juu ya mapenzi, kila mwezi hata unaniambia pasta, nimechoka. Kabla ya uchoke, wacha tufukuze hii kapepo ka hasira, wacha tufukuze hii kapepo ambako unapata ya kwamba unafikiria mambo ambayo si hiyo, kumbe ni maroho ambayo inatumwa kutoka kwa madhabahu ya kwenu. Chukua maji yako, chukua maji yako, tafuta glass, weka maji. Nataka niiombee hiyo mapepo ya hasira. Hasira ni pepo na imetumwa hapo ili kuharibie. Na wakati ambapo amekublock unapata hiyo hasira inaisha, ama wakati umeachana hiyo hasira inaisha, ama wengine akiwa mbali unamiss, lakini akiwa karibu hauna haja na yeye. Inakwambia kwamba madhabahu ya kwenu inakutupia hiyo roho. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kamata maji yako na glasi. Baba, kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, natakasa hii maji ambayo huyu mtazamaji wangu ameishika kwa njia ya imani. Bwana wa majeshi amesumbuka na amelia na mapenzi. Natakasa hii maji, kila madhabahu ya kwao, kila mapepo ya kwao, kupitia hii maji, hiyo mapepo ikaondoka anapoikunywa. Nimegeuza, sio maji ya kawaida, ni damu ya Yesu. Anapokunywa kisirani ifike mwisho, kila roho inayomwandama ifike mwisho, in Jesus name. Kunywa hiyo maji, kunywa hiyo, sio maji tena, damu ya Yesu imekutakasa. You are free. Type kwa comment section, it is done in Jesus name. Type kwa comment section, it is done kwa Yesu Kristo. Pokea kibali, nenda upendwe, nenda upendane sasa kwa jina la Yesu Kristo. Umekombolewa in Jesus name. Uko pale haujanifollow, kwa nini jamani? Unabarikiwa na video zangu. Mimi hukuombea, mimi hukutaja mbele za Bwana. Si uamue tu ya kwamba unaguza hiyo follow button. Hata Mungu akikupatia ushuhuda, utanitoa wapi kuja kushuhudia jamani? Si ufanye hivyo, unifollow ili ushuhuda uachiwe kwa anga yako na upate mahali pa kuja kuishuhudia, na Mungu atakubariki zaidi. Uko pale unaota ndoto mbaya ama mzuri, unaota ukinyolewa nywele, unaota nywele yako ilibiwa, unaota simu yako imepotea, umeng'oka meno, unaota ndoto ambazo hazieleweki. Kimbia upande wa YouTube, naitwa Kibali Media. Kule nimeweka ndoto mingi sana, hata kuna zenye nimeweka leo. Si ukimbie uende ufuatilie, na Mungu atakubariki zaidi. God bless you. I love you. God bless you. God bless you.